Karibu sana kwenye Moh Vision TV, kituo chako bora kwa maarifa, afya na maendeleo ya jamii. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea, usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele na kushiriki video hii kwa ajili ya wengine kunufaika kama wewe. Leo tuko na mada nyeti lakini muhimu sana: jinsi mimba inavyotungwa, kwa lugha rahisi kabisa na yenye kueleweka. Hii ni elimu ya msingi kwa wanandoa, vijana na hata wazazi wanaotaka kuelimisha watoto wao. Kila mwezi mwili wa mwanamke unapitia mabadiliko ya kimaumbile yanayoitwa mzunguko wa hedhi. Mzunguko huu huchukua wastani wa siku 28, ingawa kwa baadhi ya wanawake unaweza kuwa mfupi au mrefu zaidi. Katika mzunguko huu, ovaries, mayai ya uzazi, huanza kuandaa yai moja lililo tayari kurutubishwa. Kama yai hili halitarutubishwa, mwili huondoa kuta za mfuko wa uzazi kwa njia ya hedhi. Hii ndiyo damu ya kila mwezi. Takriban katikati ya mzunguko wa hedhi, mwanamke hutoa yai moja kutoka kwenye moja ya ovaries. Hii huitwa ovulation. Hii ni hatua muhimu sana kwa wale wanaotafuta ujauzito. Yai hili husafiri kupitia mrija uzazi au kwa kitaalamu fallopian tube, likisubiri mbegu ya kiume, yaani sperm. Yai linaweza kusubiri mbegu kwa masaa 12 hadi 28 kabla ya kufa. Wakati wa tendo la ndoa, mbegu za mwanamume huhamishwa hadi ndani ya uke, zikisafiri kupitia mlango wa uzazi, yani cervix, hadi kwenye mrija ya uzazi. Katika mbegu milioni nyingi zinazotoka, ni chache sana zinazofika kwenye yai, na kati ya hizo moja tu inaweza kurutubisha yai. Baada ya mbegu kuingia ndani ya yai, tunapata kitu kinachoitwa zygote. Huu ni mwanzo wa kiumbe kipya. Zygote huyu huanza safari ya siku 5 hadi 7 kuelekea kwenye mfuko wa uzazi. Akiwa njiani anajigawanya mara kwa mara, akikua kutoka seli moja hadi mamia ya seli. Hatimaye hufika kwenye ukuta wa mfuko wa uzazi au uterus na kujipanikiza. Hapa ndipo ujauzito huanza rasmi. Mwili wa mwanamke sasa huanza kutoa homoni iitwayo HCG ambayo ndiyo hukaguliwa kwenye vipimo vya mimba. Mara tu mimba inapopatikana, mwili huacha mzunguko wa hedhi na huanza kubadili mazingira ya ndani ili kumlea mtoto anayekua. Katika wiki za mwanzo, viungo vya msingi huanza kuumbwa: moyo, ubongo, miguu na mikono. Ndiyo maana ni muhimu sana mwanamke anapohisi ishara za ujauzito kama kuchelewa kwa hedhi, kichefuchefu au uchovu, apate ushauri wa daktari mapema iwezekanavyo. Tumeona jinsi mwili wa mwanamke unavyofanya kazi ya ajabu kabisa ya kuleta uhai. Kuelewa mchakato huu sio tu kwa ajili ya uzazi, bali pia kwa kupanga familia kwa uelewa. Ikiwa unatafuta kupata mtoto au unataka kuepuka mimba bila mpango, kujua kipindi cha ovulation ni silaha kubwa sana. Kama umependa video hii, tafadhali tupatie like, tuandikie maoni yako hapo chini na usisahau kushiriki video hii kwa rafiki au mpendo anayehitaji maarifa haya. Kwa niaba ya timu ya Moh Vision Online TV, tuseme elimu ni nguvu, tuendelee kuelimishana. Tutaonana kwenye video ijayo.